A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man istamsaka bihadihi ila yaumiddin, amma ba'd. Bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma tukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tena kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala ametujaalia tumekutana tena katika muda huu ili kuendelea kukumbushana na kuelimishana yale ambayo atakayotupelekea tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambayo Allah anaipenda na kuiridhia. Sasa yetu ni fiqh, katika mlango wa ndoa tuliishia kutaja nguzo za ndoa, tuliziona kuwa ni nguzo tatu. Ya kwanza tukasema kuwepo wanandoa wawili watarajiwa, kwa maana mwanaume na mwanamke ambao hawana vizuizi vya kisheria au pingamizi za kisheria. Lakini pia tukaona ya pili ipatikane ijabu. Tukasema ijabu ni lile neno analolisema walii kumwambia yule anayeoa, lile neno nimekuozesha. Ya tatu tukasema ipatikane kabul. Tukasema kabul ni lile neno analolisema yule muoaji au aliyeshika nafasi yake, ile kusema nimekubali au nimemuoa. Hizi ndio nguzo za ndoa. Lakini pia tukamalizia kwa kusema kama ikiwa huyo mwanaume mwenyewe muoaji ni akhras, bubu, hawezi kuongea, kule kukubali kwake kwamba nimekubali, nimemuoa, au yule muozeshaji nimekuozesha, kwa maana yule walii, basi itakuwa kwa ishara ambazo zinafahamisha maana hiyo, au kwa maandishi. Siku hizi mabubu wengine wanakuwa hawawezi kuongea, lakini wanaweza kuandika. Kwa hiyo ataandika nimekuozesha, na yule naye atajibu nimemuoa. Au wali atasema nimekuozesha, yule anayeoa atajibu kwa maandishi nimemuoa. Kwa hiyo hii ndio tunasema nguzo za ndoa. Lakini mwishoni tulisema na tahadhari kwamba maneno haya ni mafupi sana, lakini mtu akiyatamka yakikamilisha vigezo na masharti, hata kama akiwa amefanya masahara, utani, basi hiyo ndoa itakuwa imefungwa. Kwa hiyo maneno haya hayana utani, tania mengine, lakini maneno haya hayana utani. Utamwozesha binti yako kirahisi rahisi hivi hivi kwa sababu ya utani wako wa mtoto wa mjomba, si mtoto wa nani wako. Na tukayasema haya ambayo hayana utani yako mambo matatu. Yaani ukifanya utani sheria inasema ni kweli. Na ukifanya kweli, kwa maana ndio malengo yako umekusudia hivyo, sheria inasema ni kweli. Yaani utani wake umepita na ukweli wake umepita, ambayo tulisema ni ndoa, talaka na kurudia. Kwenye milango ya talaka kwa tulisoma kuna talaka rejea ile. Kwa hiyo mtu akimwacha mkewe kwa mfano talaka moja akamwambia nimekuacha, alafu baada ya muda akamwambia nimekurudia mke wangu. Yeye akasema asante bwana, nashukuru kwa kunielewa. Akasema kumbe ulipokuwa unajifanya na nini, nipe talaka yangu. Sijakuacha wala sijakurudia wala nilikuwa nakutania. Hiyo nakutania haipo, ndio ushamrudia tayari. Au mkeo kapika chakula kizuri, sasa mke wangu chakula ulichonipikia leo hichi, nimekuacha. Chakula hichi kitamu hivi nimekuacha. Au chakula kibaya hichi nimekuacha. Wewe unatania wewe. Yaani kule kusema kwako haitikia siitikie, tayari jambo limeisha. Kwa hiyo ndio tunasema nguzo za kusihi au za kufungisha ile ndoa. Lakini pia kuna masharti. Hii tulizitaja ni nguzo. Kuna masharti ya kusihi ndoa. Kuna masharti ya kusihi ndoa. Sema masharti ya kusihi ndoa maana yake ni kwamba likikosekana moja kati ya haya tutakayoyataja, basi ndoa hiyo ni batili, haikusihi, sio ndoa. Tunaposema sharti, maana yake ni jambo la lazima ambalo linatakiwa lipatikane kabla ya tendo husika. Tukisema sharti ni jambo la lazima linatakiwa lipatikane na likamilike kabla ya tendo husika. Kwa maana unakuta pengine mwanafunzi anasema masharti ya shule kwanza ujaze fomu. Maana yake mwanafunzi hawezi kuwa amesajiliwa bila ya kujazwa nini? Fomu. Kwa hiyo haya masharti tunayoyataja kabla ya hii awamu ya kwanza tuliyoimaliza ya nguzo, sharti kwanza haya masharti yafanye nini? Yakamilike, halafu ndo zinakuja. Maana yake hizi nguzo sasa ndo utekelezaji pale. Sharti la kwanza, taayinu kullin min azawjaini, kila mmoja ajulikane katika wale wanandoa wawili. Yaani anayeolewa ajulikane ni nani na anayeoa ajulikane ni nani. Si tuko msikitini, si ndio eh? Si ndio hivyo? Tupo msikitini, tumemaliza kuswali, tunaambiwa jamani, kuna ndoa hapa, zetu amekuja anaoa, binti yuko nyumbani kwao, hata tumjui anayeolewa ni nani. Kwa hiyo ndoa itakuwa inasia au si? Maana inatakiwa kila mmoja ajulikane. Hatuzungumzii kumjua kwa maana ya kila mtu aliyehudhuria kwenye ndoa amjue anayeoa na anayeolewa. La, hatuzungumzii hivi. Tunazungumzia huyu walii ama huyu muoaji, lazima muoaji ajue anayemuoa kwa sifa zake, hata kama hamjui kwa sura, lakini baba mtu ajue na mabinti wawili, binti yangu ninayemuozesha ni mkubwa. Sawa eh? Kuna ile nani zamani ile, kuna ile kwamba mzazi na mzazi anasema bwana njoo kijana wako yule mwambie aje kwangu namuozesha binti yangu. Sawa. Sasa huyu mzazi kama ana mabinti zaidi ya moja, maana yake lazima aseme mwambie aje. Kama ni kuchagua mwambie aje achague, wako watatu basi achague mmoja. Na kijana wako wenyewe ninayemtaka mimi ni yule kijana wako wa katikati yule. Si una watatu wewe, kuna yule mkubwa, mdogo na yule wa katikati, namtaka yule wa katikati. Kwa hiyo taayinu kulli min azawjain, kila mmoja katika wale wanandoa wawili wawe wanajulikana. Kwa hiyo huwezi walii ukamwozesha kijana ambaye kwa maana humjui kwa sifa wala kwa sura. Kwa hiyo haitoshi kusema tu zawajtuka binti in kana laka iddatu banati, una mabinti wengi alafu unamwambia tu yule mume mtarajiwa yule, unamwambia nimekuozesha binti yangu, wakati una binti zaidi ya mmoja. Hiyo haitoshi kwa sababu una binti zaidi ya mmoja. Binti gani? Au ndio ile kusema zawajtuha ibnaka, nimemwozesha binti yako kwa kijana wako, lakini huyu unayemwambia kijana wako ana vijana wengi. Kwa hiyo hapa Ndiyo itatakiwa sasa ta'yin ije bil ishara au tasmia au sifa bima yatamayazu bihi, ili kumtenganisha, kwa maana ajulikane, ije kwa vitu, ima kwa ishara kumwashiria kwamba nimekuozesha binti yangu huyu, kwa kumwashiria. Mwingine anaamua kumshika na mkono kabisa kwamba ndo wewe hapa nilifanya nini, niliyekuozesha wewe hapa, huyu huyu, wewe wewe. Au mara nyingine inakuja kwa tasmia, kumtaja jina, inakuja kwa kumtaja jina fulani, nimekuozesha binti yangu fulani, au sifa, au kutaja sifa, sifa ambayo inatofautiana na wenzake. Kuna mabinti watatu, mmoja mweupe kuliko wote, unaambia nimekuozesha binti yangu mweupe. Kila mtu anajua, au yule muoaji anajua kwamba binti yake mweupe ni mmoja kati ya wale watatu. Nimekuolea binti yangu mfupi, katika wale watatu kuna mmoja ndio mfupi. Kwa hiyo hii ni sifa. Nimemuozesha binti yangu kijana wako yule mrefu. Hii ni sifa, anajulikana kwa sifa ile. Kwa hiyo lazima kwanza ajulikane muoaji na ajulikane anayeolewa, ima kwa ishara au kwa kumtaja jina au kwa sifa ambayo mwingine hana sifa hiyo. Hii ni sharti ya kwanza, lazima ajulikane. Kwa tunaposema kujulikana, jamani, sio tena mzini bwana, mbona hamjamleta huyo binti tumuone? Maana kijana tumemuona huyo hapa, sawa? Mbona huyo binti hatujamuona hapa? Yule walii lazima ijulikane binti yake gani anayeozesha. Anayeoa pia ijulikane anayeoa ni yupi. Sababu mara nyingine kwenye kuoa, si unajua kuna ile kama yeye ni wakala, basi atasema kwamba mimi sio ninayeoa, lakini mimi ni wakala tu namwakilisha fulani, na ndio maana hata kuitikia atasema nimekubali kumuolea fulani au nimemuolea fulani. Sharti ya pili, ridha kulli min azawjaini bil akhar, ni ridhaa ya kila mmoja katika wale wanandoa wawili kumridhia mwenzake. Fala yasihu in ukriha ahaduhuma alayhi, haitosihi ndoa ikiwa mmoja wao amelazimishwa. Yaani mwanaume awe ameridhia kumuoa huyo mwanamke na mwanamke awe ameridhika kuolewa na huyo mwanaume. Mmoja awe afanya nini? Ameridhia. Sasa pengine swali linakuja, umezoea kwenye ndoa mara nyingi, nazungumzia mazoea yalivyo, eh? Kabla ya ndoa pengine ndio ananyanyuka pale walii, au pengine ndio ananyanyuka shekhe, si ndio? Anakwenda ndani, alienda anaenda kuuliza, bwana, tunataka tukapate ridhaa. Je, amekubali? Amekataa? Amelazimishwa au kwa hiari yake? Je, tunapoizungumzia ridhaa ya wanandoa wawili tunazungumzia ule muda, yani hilo jambo lijulikane ule muda wa ndoa au kabla. Ni vizuri jambo hili lijulikane kabla, na ndio maana kuna ule mlolongo. Mlolongo nini nini? Imeletwa posa. Inapoletwa posa, unamwambia binti yako, bwana, binti yangu hapa kuna posa, mzee fulani ameleta posa ya kijana wake fulani. Unamjua yule fulani anaishi kule Kidabaga, sijui wapi, anaishi wapi, sawa? Hey, namjua, ameleta posa bwana, anataka akuoe wewe au kijana wake akuoe wewe, unasemaje? Hapa tunapozungumzia hiyo nini, hiyo ridhaa, sio umepokea posa umenyamaza mpaka siku ya ndoa yenyewe ndio unaanza unampa mtu fasaha, anaweza akashindwa hata majibu ya kujibu. Kule maeneo ya kwetu, mimi kuna ndugu yangu mmoja hivyo hivyo, siku ile watu wamekaa nje huko, majungu ya wali yameshaiva, watu wameingia ndani kwenda kumuuliza, bwana, umekubali kuolewa na fulani? Binti asema aka sitaki. Eh bwana, mbona nani asema sitaki? Kumbe pengine ni ile fadhaa tu. Kweli bwana. Watu wanarudi kule vichwa chini. Haikufungwa hiyo ndoa. Lakini sio kweli kwa maana yule ilikuwa hivyo, kwa sababu kulikuwa na utaratibu mzima umeandaliwa. Na nani mwenye hilo jukumu kubwa hilo? Walii.
Wa yule mwanamke. Kwa hiyo ridha kulli min azawjaini bil akhar, kila mmoja amridhie mwenzake katika wale wanandoa wawili, kuona kwamba mimi fulani ananioa, mimi fulani nakwenda kumuoa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, la tunkahu al-ayyimu hatta tustamara, haolewi ayim. Ayim ni yule mwanamke ambaye sio bikra, ndio anaitwa ayim. Inawezekana alishaolewa, ameachwa, amemaliza eda, au amefiwa, amemaliza eda. Yule ambaye tunasema sio bikra, ameshawahi pengine kuonja maisha ya ndoa, huyu anaitwa ayim. Kwa hiyo haolewi yule ambaye mwanamke ambaye sio bikra hata tustamara, mpaka ipatikane neno lake la kuridhia. Kama vile anapo ushauri, bwana, kuna hili moja mbili tatu, unasemaje? Umekubali? Nimekubali, mjibuni tu. Mahari yako shilingi ngapi? Nataka 200,000. Haya. Wala albikru, na pia vile vile bikra haolewi hata tustadhan, mpaka pia vile vile itakiwe nini? Ile idhni yake, ruhusa yake. Lakini huyu bikra ruhusa yake mara nyingine, kwa sababu ni vitu ambavyo pengine ana haya na aibu, hajui kitu chenyewe, ndio anasema idhnuha au sukutuha idhnuha. Eh bwana, kuna fulani hapa amekuja anataka akuoe, kanyamaza, kaangalia chini kimya, pengine anatoa na mchozi. Kule kunyamaza kwake na kulia tu, maana yake ni dalili kwamba amefanya nini? Ameridhika. Lakini kama hataki kuolewa na huyo, pamoja na aibu yake aliyokuwa nayo, lakini lazima atoe, ataondoka zake, sawa. Kwa hiyo idhnuha sukutuha, kunyamaza kwake ndiyo idhni yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sawa sawa mwanamke awe bikra ama asiwe bikra, lakini anapoolewa lazima ipatikane nini? Ridhaa yake ya kule kuolewa. Ile ridhaa inatofautiana. Mwanamke ambaye sio bikra, ridhaa yake inatakiwa iwe saraha, iwe wazi kabisa, aseme wazi kabisa, nimefanya nini? Nimekubali. Mwanamke ambaye ni bikra, ile ridhaa yake inawezekana mara nyingine isiwe saraha, isiwe kauli ya wazi, ikawa ni vitendo, kule kunyamaza kwake kimya bila kujibu chochote, au pengine anavyoambiwa yeye na pengine anageukia pembeni, anaona aibu, kitu gani hicho nani, hiyo ndio inakuwa hiyo ridhaa yake. Kwa hiyo hiyo ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, an yaqida ala almar'ati waliyuha, ile ndoa ile mwanamke afungishwe na walii wake. Ile ndoa mwanamke afungishwe na nani? Na walii wake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hili ameliweka wazi akisema, la nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa pasipokuwa na walii. Kwa hiyo walii lazima apatikane. Walii ni nani? Tutakuja tuwataje hapo mbele, nani anayefaa kuwa walii. Anayeshika namba moja ambaye ni baba mzazi na wengineo wanaofuatia. Sio tu baba mzazi peke yake, wapo wengi kwenye mlolongo, tutakuja tuwataje hapo mbele. Kwa hiyo ndoa haiwezi kufungwa bila ya walii. Ikitokea mwanamke kajiozesha mwenyewe bila ya walii, hiyo ndoa ni batili. Hiyo ndoa ni nini? Ni batili. Kuna baadhi ya watu wanasema hivi, huyu bwana mbona kashaolewa mara mbili, sio bikra huyu. Kwa hiyo kama sio bikra anaweza kajiozesha mwenyewe. Hakuna hiyo, anaweza kujiozesha mwenyewe. Yaani mwanamke hawezi kujiozesha mwenyewe atakavyokuwa, hata kama awe na miaka 70 hawezi kujiozesha mwenyewe, kwa sababu walii huwa hawi mwanamke, walii anakuwa mwanaume, hawezi kujiozesha mwenyewe. Watu wanachanganya kati ya ridhaa yake na nini na kufungisha ile ndoa. Hapa pengine watu wanapopachanganya. Sharti la pili hapa tulisema ridhaa, ridhaa ya mwanamke ambayo sio bikra iwe saraha, iwe wazi, aseme kwamba mimi nimekubali, hamna shida, sawa. Lakini wakati wa kuifungisha ile ndoa lazima awepo walii ndio aifungishe ile ndoa. Sasa wengine hapa ndipo wanapokuja kuchanganya, wanasema kwamba huyu bwana mbona sio bikra, huyu mtu mzima huyu bwana. Kwa hiyo mtu mzima anajitolea tu nani, anajitolea tu nani yeye mwenyewe. La, hajitolei mwenyewe, kwa maana hawezi kujiozesha mwenyewe. Akasema bwana fulani, nimejiozesha kwako wewe fulani, nioe, au nimekubali mimi umenioa. Hiyo haipo.
Na ikitokea hivyo, basi ndoa hiyo itakuwa ni batili. Na lau kama mlango huu ukifunguliwa, maana yake unaweza ukawa umefunguliwa mlango wa uzinifu, kwa sababu mwanamke anaweza akaenda tu akikutwa na watu akasema mimi nishafanya nini, bwana nishajiozesha mwenyewe mimi. Umejiozeshaje mwenyewe? Ndio hivyo, ndio tayari, lakini nishajiozesha mwenyewe mimi, hamna shida. Kwa hiyo mimi msinisumbue. Kwa hiyo ndio maana sheria ikaufunga huu mlango kwamba mwanamke hawezi kujiozesha mwenyewe, lazima aozeshwe na wali wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasemesha mawalii, wa ankihul ayama minkum wasalihina, au ankihul ayama minkum, waozesheni wale ayama. Ayama wanasema ni wale ambao hawana waume, sawa sawa. Wengine wanazungumzia hawana waume kwa maana ndio wale mathayibu ambao si bikira, wengine ni bikira, lakini kwa maana kubwa, kwa maana yule ambaye hana mume, hajaolewa, huyu ndio ayama tunaita. Wala ta'dhuruhunna, wala msiwabane kwa visingizio vingine mkakosa kuwaozesha, au wala msiwabane kwa mkawaozesha kwa kuwalazimisha. Kwa hiyo sheria imemsemesha walii wa mwanamke ndiye anayetakiwa kuifungisha hiyo ndoa, na hii ni sharti. Maana yake ni kwamba ndoa akikosekana walii, ndoa hiyo haisihi, hata kama wale mashahidi wapo, mume yupo, mke yupo, akikosekana walii hakuna ndoa. Walii ni nani? Walii wa mwanamke, kwanza leo tunamzungumzia baba yake mzazi. Huyu ndiye anachukua namba moja, baba yake mzazi. Wa pili, wasiyuhu fiha, yule baba pengine amekufa, lakini aliacha usia kwamba bwana fulani, nikifa mimi watoto wangu hao naomba uniozeshe, yaani wewe ndio uchukue nafasi yangu, sio tu kusimamia, naomba wewe ndio uwe walii wa binti yangu huyu. Kwa hiyo yule aliyetoa usia, yani kwa maana usia wake kwamba fulani uniozeshee binti yangu mimi nikiwa nimeondoka, huyu anachukua namba mbili. Namba tatu anachukua jadduha, babu yake, yani babu wa huyo anayeolewa, lakini babu yake wenyewe liabin, babu yake mzaa baba, babu yake mzaa baba, wa in ala, na kwenda juu. Tukisema babu mzaa baba na kwenda juu, maana yake kuna babu alafu yule babu naye ana nani? Baba yake, yule baba yake naye ana babu yake kwa kwenda juu. Yani kwa mfano unasema labda Salum baba yake anaitwa Juma, babu yake anaitwa Omari, babu yake tena anaitwa sawa. Wengine wanasema ile baba mkubwa sijui babu nani Kilembwe sijui kinina nani, vinaenda huko juu. Kwa hiyo babu na kwenda juu. Lakini pia mwingine anayechukua nafasi baada ya babu, ibnuha, mtoto wake wa kiume. Hapo inawezekana likaonekana la ajabu sasa. Yaani kijana anamuozesha nani hapo? Anamuozesha mama yake. Anakuwa wali, yaani kijana anakuwa walii wa mama yake. Thumma banuhu, kisha watoto wake. Maana watoto wa huyu kijana wanaenda kumuozesha nani sasa? Bibi yao. Watoto wa huyu kijana wanaenda kumuozesha bibi yao. Huu ndio mtiririko wa hao wa mawalii. Lakini kisha baada ya hawa, thumma akhuha li abawaini, kisha kaka yake baba moja mama moja, kaka yake baba moja mama moja. Kisha anayefuata thumma akhuha li abin, kisha kaka yake wa baba mmoja mama tofauti, yani wamechangia baba mama, kila mtu ana wa kwake. Thumma banuhuma, kisha watoto wao, yani watoto wa baba wa kaka baba moja mama moja na watoto wa kaka baba mmoja, baba moja mama moja na wa baba mmoja. Thumma ammuhuma li abawaini, kisha ammi yake wa baba moja mama moja, yani baba yake mkubwa au baba mdogo aliyezaliwa na baba yake, lakini ni baba moja mama moja. Thumma ammuha li abin, Kisha baba yake mdogo, baba yake mkubwa aliyezaliwa na baba, kwa maana wamechangia baba tu na huyo baba yake mdogo. Thumma banuhuma, kisha watoto wao, yani watoto wa baba mkubwa, baba moja mama moja, au watoto wa baba mdogo, baba mkubwa au baba mdogo wa baba mmoja. Neno ammi kwenye Kiswahili tunazungumzia ima anaweza kawa baba mkubwa au akawa baba mdogo. Yaani kwa Kiarabu inaitwa tu ammi. Ukishasema ammi maana yake ni ndugu yake baba yako, ima baba moja mama moja au baba mmoja. Thumma aqrabu asabatiha nasaban, kisha wale waliokuwa wa karibu kinasabu, wa karibu kinasabu, baba mmoja, mtoto wa baba mmoja, mtoto wa baba mtoto, iwe kinasabu. Thumma almutiq, kama hawa wote hawapo, basi nafasi inaingia. Kwa mfano, huyu anayeolewa alikuwa mtumwa, halafu yule bwana wake yule akamwacha huru. Alivyomwacha huru yule mtumwa, yule binti akapata mchumba, anataka kuolewa. Wakati anataka kuolewa hajulikani baba yake ni nani, ukoo wake ni kina nani. Kwa hiyo hiyo nafasi ya uwalii atakayechukua atakuwa nani? Atakuwa ni yule bwana wake aliyemwacha huru. Sio tu bwana wake, lazima awe amefanya nini? Amemwacha huru. Kwa hiyo atakayechukua nafasi ya uwalii. Hawa wote wasipokuwepo, thumma alhakim, kisha nafasi hiyo atachukua nani? Hakim, kadhi, si shekhe, ndiye atakayechukua sasa hiyo nafasi. Kwa hiyo huyu hakim au huyu tuseme kadhi au shekhe, yeye nafasi yake huwa inakuwa ni ya mwisho ya mtu ambaye hana nini? Hana walii. Yule ambaye hana walii, basi walii wake ndio atakuwa huyo kadhi, atakuwa huyo shekhe. Lakini kabla ya hapo, hii nafasi yote wanakuwa hawa wengine. Sasa kama ndio hivyo, maana yake ni kwamba kwenye ndoa anayefungisha ndoa sio nani? Sio shekhe. Anayefungisha ndoa ni nani? Ni walii. Kwa hiyo inawezekana mara nyingine shekhe akaichukua hiyo nafasi kwa sababu ima ya uwakala, pengine yule baba mzazi akaamua kusema bwana, mimi bwana mbele za watu kusema bwana siwezi bwana, kwa hiyo naomba tu ufanye nini, uniwakilishe, nisimamie tu, nimalizie jambo langu. Au mara nyingine akachukua nafasi kwa maana ya vigezo vya kisheria, huyo baba hawezi kumwozesha yule, na hakuna maana yake. Kwa mfano mtoto akishapatikana nje ya ndoa binti, maana yake hakuna wa kusema kwamba katika ule mlolongo atakuja atapatikana haki, atakapatikana walii, kwa sababu hawa mawalii wote wanapatikana upande wa baba, sio upande wa nani? Wa mama. Kwa kuwa wanapatikana upande wa baba, maana yake mtoto akipatikana nje ya ndoa, maana yake kutakuwa hakuna mwenye vigezo vya kumuozesha. Maana hapa moja kwa moja atakuwa walii ni nani? Ni yule kadhi au ni yule hakim au ni yule sheikh ndiye atakayekuwa walii. Na ndio maana kama mmefuatilia, huwa mara nyingi shekhe yule anavyomwambia yule baba au yule kaka wa binti, huwa hamwambii nani, anamwambia sema mwambie mwite fulani, alafu anamwambia nini? Mwambie nimekuozesha. Sio yeye ndo anasema mwambie, mwite, mwambie nimekuozesha. Maana yake ni kwamba yeye anachokifanya, nafasi yake pale shekhe yeye ni kusimamia zile taratibu kuhakikisha zimeenda nini, zimeenda sawa, kama walii yupo. Kama hayupo, maana yake yeye atashika nafasi zote mbili, atakuwa ni walii kwa mtindo huo. Kwa hiyo hii ni sharti ya tatu, lazima apatikane walii wa kufungisha hiyo ndoa. Kwa hiyo haitotokea kwenye Uislamu ndoa ile sahihi ya mwanamke ambaye amejiozesha yeye mwenyewe. Lazima mwanamke aozeshwe bila kujali umri wake. Inawezekana anayemwozesha akawa ni nani? Tumeona hapa anaweza kama mjukuu wake, sawa, kijana wa mtoto wake wa kiume, lakini kijana wenyewe mtoto wake wa kiume, sio mtoto wake wa kike, wa mtoto wake wa kiume. Na tunaposema ibnuha, mtoto wake wa kiume, je, kama mtoto huyo wenyewe alimpata nje ya ndoa, anaweza kumuozesha mama yake au hawezi? Ni mtoto wake wa kiume, lakini mtoto wake mwenyewe alimpata nje ya ndoa, anamuozesha amuozeshi? Kwani huyu mtoto wa kiume aliyekifa hamrithi? Anamrithi. Basi na kumuozesha ni hivyo hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni mtoto wake wa kiume.
Sharti ya nne, ashahada ala aqdi nikah, ushahidi wa kule kunafungishwa ndoa. Ushahidi ni lazima, ni sharti. Ukikosekana mashahidi ndoa hakuna. Na ndio maana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Jabir inasema kwamba Mtume anasema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adilin, hakuna ndoa ila lazima apatikane walii na mashahidi wawili waadilifu. Hakuna ndoa, kwa maana haisihi ndoa ila lazima apatikane walii na mashahidi wawili waadilifu. Hili hakuna khilafu kwa wanawachuoni kwa kutofautiana. Hivi tunasema ndoa lazima ipatikane, kuwepo mashahidi na kuwepo na walii. Kauli ya wanachuoni wachache sana ambao ni shadh, wachache sana ndio wanasema hata kama wali mashahidi wasipokuwepo, lakini tunasema kwamba lazima ndoa inapofungwa kuwepo na mashahidi wawili, ni sharti. Maana yake akikosekana na ndoa pia haitosihi. Hawa mashahidi wanashuhudia nini? Kazi ya mashahidi sasa kushuhudia, kuona kwamba je, ile kabuli na ijabu zimepatikana. Ndio wanachokishuhudia wao. Wanachokishuhudia ni kuhakikisha ile ijabu na kabuli zimepatikana. Na shahidi pia anaye vile na masharti, sio tu ajiamulie kwa kuwa yeye ni mtu tu, ili mradi mtu anaweza kuwa shahidi. Shahidi kwanza kabisa anatakiwa awe Muislamu. Shahidi wa ndoa lazima awe nani? Muislamu. Kwa hiyo ikifungishwa ndoa, mmoja ya mashahidi akawa si Muislamu, ndoa hiyo haikusihi. Kwa hiyo mashahidi wote wawili wanatakiwa wawe Waislamu. Hiyo umeenda sehemu familia yao wao sio binti kaslimu, maanake katika wale mashahidi watakaohudhuria pale lazima wapatikane wawili Waislamu. Hata kama kuko watu 10, katika wale 10 wengine wote si Waislamu, lakini wawili lazima wawe Waislamu, na ndio hao watakaokidhi vigezo vya kuifanya ndoa ile iwe ndoa sahihi. Kwa hiyo kwanza wawe Waislamu, lakini pia vile vile wawe au wawe dhakaran, wawe wanaume. Mashahidi wa ndoa lazima wawe wanaume. Sheria ya Uislamu inampa nafasi ya mwanamke kuwa shahidi, lakini kwenye ndoa hawi shahidi mwanamke. Kwenye mambo mengine anaweza kuwa shahidi, na ushahidi wao wanawake wawili anachukua nafasi ya mwanaume mmoja, maana yake mwanaume mmoja sawa sawa na wanawake wawili. Lakini je, kwenye ndoa napo inakuwa hivyo? Kwenye ndoa la. Kwenye ndoa masharti lazima huyo shahidi mwenyewe lazima awe ni mwanaume. Pia vile vile hurran, huyo mwanaume Muislamu, lakini pia awe ni hurran, muungwana. Maana kinyume chake ni nani? Mtumwa. Lazima awe muungwana, asiwe mtumwa huyo shahidi mwenyewe. Muislamu mwanaume, lakini asiwe mtumwa. Tena awe aqilan, awe ana nini? Ana akili, awe ana akili, asije akawa ni yule ambaye hana akili. Ni mwanaume lakini hana akili, kwa lazima awe na akili. Lakini pia awe balighan, awe baligh, anatakiwa awe baligh, awe mwanaume, awe na akili, awe baligh. Kuna alama kwa tulipokuwa tumesoma kule kwenye mlango wa tahara, Mtu anapopatwa na janaba, si nini tulisoma kule alamatul bulughi kwamba kwa mtu anatakiwa kuoga kule, alama zile za kubaligh tulizisoma kule, kuna kufikisha miaka 15, kuota nywele za kinenani, sawa, na zingine tulizikuwa tumezisoma, kuota, kutokwa na manii. Hizi ndo alama za kumfanya mtu kwamba huyu ni baligh. Lakini pia vile vile mutasifan bil adala, huyu mtu awe anasifika na sifa ya uadilifu, awe anasifika na sifa za uadilifu, awe muadilifu kwa kauli ya Allah, wa ashhidu dhawai adlin minkum, wapeni ushahidi wale watu wawili ambao wenye nini? Wenye sifa ya uadilifu. Uadilifu kinyume chake ni fasik, ni mtu wa hovyo hovyo. Kwa hiyo tunapozungumzia uadilifu, kwa mfano Malikia wao wanasema kwamba tunaposema mtu mwadilifu ni yule ambaye anaihifadhi dini, ni yule ambaye anaihifadhi dini. Anahifadhije? Kwa kujiepusha na kabair, madhambi makubwa makubwa, watawaki saghair, lakini pia vile vile anajikinga sana, anajitahadhari sana na madhambi madogo madogo. Yale makubwa anajiepusha nayo, na madogo madogo haya anakuwa na tahadhari nayo sana. Wa adai amana wa husni almuamala, lakini pia vile vile huyu mtu anatekeleza amana, akipewa kitu, akiambiwa kitu kufanya, anaifanya vile inavyotakiwa, ana uhusiano mzuri na watu. Lakini pia vile vile ayakuna salahuhu akthar min fasadihi, mazuri yake yawe mengi kuliko mabaya yake, yani mapungufu yake yawe machache kuliko yale ambayo mazuri yake. Huyu ndo anaitwa nani? Mwadilifu. Sio mabaya yake ndio mengi kuliko mazuri yake. Uishiji wake, muamala wake na watu mbaya. Sawa, tukisema muamala mzuri maana yake namna anavyoishi, anavyochanganyika na watu, sio mtu wa matusi matusi, sio mtu wa nini, sawa. Lakini kuna wengine anasema kwamba muadilifu ni yule ambaye anayetekeleza swala tano. Kwa mfano Hanabila wao wanazungumzia kwamba muadilifu ni yule ambaye anatekeleza swala tano na zile rawatibu zake. Rawatibu ni zile sunna zile za kablia na baadia. Anayejiepusha na madhambi makubwa makubwa, ni mtu ambaye si mwenye kung'ang'ania kufanya yale madhambi madogo madogo, si mtu ambaye mwenye kung'ang'ania kufanya yale madhambi madogo madogo. Kwa hiyo hapa tunapozungumzia mwadilifu tunamzungumzia ni mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo ni sharti wawe mashahidi wawili na mashahidi wawili wenyewe wawe waadilifu. Je, baba mzazi anaweza kuwa shahidi wa mtoto wake kwenye ndoa? Baba mzazi hawi shahidi, ila baba mkubwa, baba mdogo, si kaka, hawa wanafanya nini? Wanaweza kuwa mashahidi. Lakini baba mzazi sio tu kwenye ndoa, kuna vitu vingi tu, sehemu nyingi tu kwamba baba mzazi hawezi kumtolea ushahidi mtoto wake. Shahidi yako nani? Babangu. Ingawaje mtoto mara nyingine anaweza akawa shahidi wa nani? Wa baba yake, lakini si baba shahidi wa mtoto wake. Kwa hiyo kwenye nani huyu, maana yake ushahidi huu unakuwa sio kwa baba mzazi, kwa maana ile usuli. Haya ndiyo tunasema masharti ya kusihi ndoa, masharti ya kusihi ndoa. Kwa hiyo baada ya masharti haya yakikamilika na zile nguzo zikikamilika, maana yake ndoa hiyo tutaita sasa ndoa ni sahihi, ni ndoa ambayo iliyosihi na imekidhi vigezo vya kisheria. Ama kaifia, namna ya kuifungisha ile ndoa, namna ya kuifungisha ile ndoa, pengine hapo ndo kuna kuwaga mrefu. Kuifungisha ndoa kwa kweli ni vitu vifupi sana. Yakikamilika haya masharti, kwa maana mume anajulikana, mke anajulikana, mashahidi wapo, walii yupo, sawa. Kwa hiyo tunazungumzia ili ndoa kwanza isihi, maana lazima ipate watu wangapi? Watu watano. Awepo mume, awepo mke, awepo mashahidi wawili, awepo nani? Walii.
Lakini kwenye mashahidi wanaweza kawa wengi, waliofika wote wakawa mashahidi, lakini tunazungumzia wasipungue wangapi? Wawili. Hapo ndo sasa ilikuwa ni sunna wakati wa kuifungisha ile ndoa kutanguliza, kwa maana inaitwa khutba ile alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, sawa. Lakini pia kusoma aya za Qur'ani, ziwe tatu ziwe nne ngapi, na ni vizuri kusoma zile aya ambazo kwa mfano ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, ya ayyuhalladhina ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, sawa, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma, kusomwa zile aya ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Hizi ni aya ambazo zinakuwa zinasomwa, ni sunna kusomwa hizi aya, lakini yawezekana mtu akaozeshwa hizi aya akaenda kusoma yeye mwenyewe kumsomea mke wake kabla hawajakutana kimwili. Na hizi aya anaweza akasoma, kwa maana jina maarufu inaitwa khutba ya ndoa, sawa. Anaweza akasoma shekhe, anaweza akasoma baba mzazi, anaweza akasoma kaka, anaweza akasoma yule mwenyewe mume yule anayeoa, sijaozesha bado, anaweza akasoma yeye. Kwa hiyo hakuna sharti kwamba hizi lazima asome labda pengine yule shekhe au lazima asome, inawezekana akasoma yoyote. Cha msingi ni sunna zisomwe aya, na wengi huwa wanazitanguliza kuzisoma kwa sababu wengi wao pengine usiposoma pale kusema akasomee nyumbani inaweza kawa ni mtihani, watu wanaweza wasifanye nini, wasizisome. Kwa hiyo ni sunna zisomwe pengine kabla ile ndoa kufungwa, ili watu wapate wepesi. Akienda kule mtu tena akishaenda kule kishachanganyikiwa, anamuona mahabuba wake pale, asije akajisahau kuzisoma zile aya, akawa amekhalifu au amekosa ile sunna ya kuisoma hizo aya. Lakini baada ya hapo ndio sasa yatatumika hizo sigha za kumwambia yule bwana nimekuozesha. Sigha inayotakiwa ni kumwambia yule bwana maneno yanayotumia lugha au kitenzi kilichopita, ndio sigha inayotumika, sigha ya madhi. Kwenye nini mnahitaji past tense, si ndio kitendo kilichopita? Nimekuozesha. Unapotumia lugha ya fi'il mudhari, kwa maana kitendo kilichopo ninakuozesha, hapo inakuwa bado hujakata, lazima utumie neno nimekuozesha. Kwa hiyo tulisema neno hili inawezekana mtu akalitumia kwa lugha ya Kiarabu zawajtuka, au anaweza akatumia lugha nyingine yoyote, lakini yenye maana tukiita kwenye Kiarabu itakuwa na maana ya zawajtuka au ankahtuka. Hiyo mtu atamwambia, inawezekana mtu akamuozesha bila kumshika mkono. Ikitokea mtu umeona mtu amemuozesha mwenzake, anamuozesha, anamtamkisha yale maneno, alafu anamwambia ile ijabu, anatoa na kabuli, mtu anatoa bila kumshika mkono, usije ukasema ndoa hiyo haikufanya nini, haikusihi kwamba fulani nimekuozesha binti yangu, naye akaitikia bwana, nimekubali, nimemuoa binti yako, bila hata kumshika mara nyingine. Lakini pia mara nyingine inawezekana pengine asifanye nini, akamshika mkono na asimtaje jina lake. Sisi anamjua huyu ndo kijana wangu na nimemuozesha, ndio huyu anayeoa. Akamshika tu pengine mkono akamwambia bwana, nimekuozesha binti yangu, naye akasema nimemuoa binti yako. Kwa kuwa anamjua, inawezekana pengine asimtaje jina. Si umesema kule nyuma, inawezekana akamtaja jina au kwa sifa ambayo nani. Hizi njia zote zinawezekana, kwa maana nimekuozesha binti yangu kwa mahari mliyokubaliana. Haya ni maneno nyongeza, lakini cha msingi hasa tunayotaka ni hili neno nimekuozesha, na yule anaitikia naye anaitikia nimemuoa binti yako kwa mahari tuliyokubaliana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni maneno mafupi tu, nimekuozesha, nimemuoa. Ikitokea mtu maneno haya kayatamka mara moja tu hakurudia, basi lazima hiyo mara moja aliyotamka atamke neno kwa kutumia hiyo kitenzi kilichopita. Nimekuozesha binti yangu, nimemuoa binti yako. Nimekuozesha dada yangu, nimemuoa binti dada yako. Nimekuozesha mjukuu wangu, nimemuoa mjukuu wako. Atumie maneno. Akitumia neno ninakuozesha, maana lazima hilo neno lazima aje alirudie neno nimekuozesha, lije lipatikane hilo neno. Tunaita la sigha fi'lu madhi, sigha ya kitendo kilichopita. Tunaposema kitendo kilichopita, maana yake Kimeshaisha, yani hakihitaji kusema kwamba kinawezekana ikawa baadaye au sasa hivi. Nimekuozesha, maana yake tena huwezi kusema atamuozesha baadaye. Lakini sasa ninakuozesha sasa hivi au baadaye, nitakuozesha sasa hivi au baadaye, sawa, kinakuwa hakijakamilika. Kwa hiyo hii ndio sigha au mtindo unaotumika, nimekuozesha. Haya ni maneno anayosema yule walii ambayo tunaita ijab, halafu inakuja kabul, kwa maana yule anayeoa anasema nimekubali. Inawezekana ikawa hata mara moja tu bila kurudia mara ya pili na ya tatu. Kwa hiyo wanaorudia pengine kutaka tu ile ithibati, pengine kuna mwingine alikuwa hajasikia vizuri pale, sijui ndio mtu anaamua kurudia. Lakini hata ikitumika mara hii moja, ndoa hiyo ni sahihi na wala haina shida yoyote. Wallahu a'lam.